Asanta, ndivyo hivyo kwa mpigo tena zaidi. Unaendelea kunyonya makala ya TBT hapa KUTV RISETODAY kwa mpigo tena zaidi. Tunaingia sebule la pili, sebule ambalo limejaa joto. Kumbuka vile ambavyo unakukumbusha joto likizidi, tunaingia uwanjani kwa mpigo tena zaidi. Tutakuwa tukizungumzia maswala ya Euro 2020, lakini kabla hayo, Dan Otoo, nimepiga firimbi sana kukuhusu. Ningependa pia wewe ujitambulishe na usalimie mtazamaji wetu.
Kwanza ningependa kuwashukuru kunihoji hapa leo. Nimetoka mtaa wa Kahawa West, nimekuwa mkaaji wa Kahawa West toka nizaliwe. Mpira nilianza kuicheza nikiwa katika darasa la tatu. Nimeuicheza kwa miaka 20 mpaka nilivyoamua kusare nianze kufuata njia ya kuwa coach. Njia niliamua kuifuata kwa sababu nilipatana na mashida hapa na pale, especially upande wa injury.
Ukaona ucheze?
Ndio nikaamua kwanza kupunguza, pia nifuate masomo na nijikuze katika njia zingine.
Oh. Kuna watu huko kwenye wanauliza ukasomea Mahiga ama Kahawa.
Nilisomea Kahawa lakini si Kahawa Primary, nilisomea Kahawa Baptist.
Oh, wewe ni dynasty. Wewe ni mtu ambaye anajua mihela. Unasema uliacha kucheza ndio maana siku hizi wewe ni kocha.
Yeah, mimi ni kocha siku hizi, niliacha kucheza mwaka wa 2016, nilivyotoka Chemelil, nilikuwa Chemelil under 19. Nilishikwa na injury ya magoti, nikajaribu kutibu lakini hukuweza kurudi sawa. Hiyo
Yote tisa, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
ukweli.
Bado ugali tunasonga pale uwanjani.
Ukweli kabisa.
Otoo, nikiingia katika mjadala wa leo. Mechi hapo jana ndo ziliingia raundi ya pili ya michuano. Raundi ya kwanza ilienda hivyo. Ningependa kwanza tuangalie katika hivi vikundi ama group stages. Kuna ule moto huko. Raundi ya kwanza ilikuwa ni group ya kwanza ama group A, mahali ambapo tuko na timu kama vile Uturuki, Italia, Wales na Switzerland. Pale hivyo kumekuwa kukiwaka moto. Raundi ya kwanza tuliona vile mambo yalikuwa. Katika kundi la B, tuko na Finland, tuko na Denmark kwa Christian Eriksen, tuko na Belgium na vile vile tuko na Warusi. Na Warusi wanaumia sana. Sijui kama umeangalia ukaona hivyo. Kwa chini ya jamaa kwenda kwa jina Romelu Lukaku. Warusi nimeona wanaumia sana. Tutakuwa tukizungumzia hayo. Vile vile kundi la cha tuko na Austria, North Macedonia, Netherlands na Ukraine. Kundi hili naona kama ni kundi ambalo liko na timu hafifu. Sijui kwako unaonaje? Kundi la cha?
Ya kundi la cha ndio moja zile kundi ambazo zilifanya nikashangaa kwa nini walijaza big weights pale group F kama France, Portugal na Germany, na kuna kundi kama hili. So hilo lilinipa wasiwasi mingi sana na kuona kuwa hata kama ni sportsmanship na kutaka kila mtu apate ile opportunity, pia mafans wenyewe wanajua wanataka kuona hizi team big zikifika kule mbele ili competition iwe tamu.
Kunaendaje hapo? Vile vile naona kuna kundi la D. Kundi la D kumekuwa na timu kama vile Czech Republic, Scotland na timu kama zile. Kundi la A tuko na Poland, Slovakia, Spain na Sweden. Hapo hivyo angalau kuna Spain. Hata kama timu zinakuwa ni ndogo kiasi, kuna Spain. Na bado unaona Spain ilikuwa imekaziwa sana mkondo wa kwanza na Sweden. Sijui kuliendaje hapo. Tutakuwa tukizungumzia, utakuwa ukitusaidia kujua yote. Kundi la F ni kundi ambalo kila mtu analiangalia. Kunani pale katika kundi la F?
Kwangu mimi naona Portugal watamaliza na nambari ya kwanza na France nambari ya pili.
Wajerumani?
Jerumani naona wanapitia, wako katika ile phase yenye Italy imekuwa miaka zilizopita.
Na Italia wameanza kuinuka sana. Vile vile kuna kundi gani? Makundi ni hayo matano.
Ni hayo,
Tutakuwa tukizungumzia yote matano. Lakini kabla ya hayo tuambie highlight ama kwa ujumla tu Euro 2020 ina msisimko unakaa vipi kulingana na wewe?
Kulingana na mimi naona kuna kitu ambalo litafanyika ambalo litashtua watu wengi sana kwa sababu matimu hizi kubwa zinang'ang'ana sana. Na shida ni kwa sababu zimekaa huko juu, zimekuwa tuseme zimekuwa zile Timu kubwa kwa miaka kadhaa zilizopita. So zimepoteza ile jinsi ya kuendeleza kukuwa na talented players.
Unaona kama kuna kiburi? Kwa sababu sisi ni watu tumebobea, sisi hatuwezi.
Inaweza kuwa wanasahau kuendeleza ile kuleta ile talanta.
Wanakosa ukakamavu.
Wanakosa. Sasa unapata haya matimu mengine wanakuja wakijua lazima waweke bidii.
Haya basi, kundi la A. Kundi la A, sijui maoni yako ni yepi kuhusiana na hili kundi. Italia ndo hawa wameingia kwa mpigo tena zaidi. Kuna Waturuki, kuna Wales na Switzerland. Tuongelee kuhusu Italia na Wales, unawaonaje? Wako na nguvu inakaaje?
Nilipata nafasi ya kuona mechi zote mbili za Italia imeweza kucheza, na naweza sema wanajua jinsi walivyosikia walivyokosa World Cup ya 2018. So wanajua hawajakuja kubahatisha kwa hii Euro 2020.
Hapa kuna kubahatisha.
Na walikuwa na miaka 3 za kujitayarisha. COVID pia iliwapatia nafasi ya kuongeza mwaka ingine mmoja, zilikuwa zikuwe mbili, but wakapata nafasi ya kuongeza miaka 3 wajitayarishe. Kwa hivyo hapo hawajakuja kubahatisha. Nilisikia vibaya venye Verratti angeweza kukuja kuweza kuwasaidia. Lakini kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Locatelli. Watu walikuwa wanauliza yeye mbona wamembeba, kulikuwa wakaacha Moise Kean, Moise Kean amekuwa na mabao, kwa kuwa na siasa mingi, lakini Locatelli ameweza kupiga mabao, amekuwa sai
Amefanya vyema pale hivyo, naona kuna alifunga mabao mawili. Ameshafunga ni mawili.
Alifunga mawili jana.
Mawili. Na Uturuki. Kuna wakati kitambo Uturuki ama Turkey ilikuwa ni timu ambao ukisikia unajua itawika sana. Sasa hizi unaonaje, inaendeleaje nguvu zake?
Naweza sema wanajaribu. Wanajaribu, but ukiangalia pia zile timu ambazo inacheza nao pia si makosa. Labda wangekuwa ile group ya kina Northern Macedonia, labda wangeweza kufanya kitu.
Wangeenda kama wamepepea kupepea.
Sasa unajua pia ukiwa na watu wengine pia, hata kama wewe ni uko na nguvu fulani, pia ukiwekwa mahali yako inaenda chini ya mwingine inaenda juu.
Nipe timu mbili bora ambazo unaona zitaweza kutoka katika kundi hili la A.
Kundi la A naona Italy na Wales.
Italy na Wales, alafu hapo Uturuki na Switzerland waende nyumbani wangoje Euro ingine.
And
Tuingie kundi la B. Kundi la B liko na timu ambayo mimi napenda sana, timu ya Belgium. Vile vile kuna Denmark, Finland na Warusi. Warusi wako pale hivyo. Warusi walikuwa, mimi nilikuwa naona kama wako na ukakamavu wa kuhakikisha kwamba wanaenda mbali, lakini kulingana na vile walicheza mkondo wa kwanza, naogopa wale Russians wanaogopa sana. Niambie Finland, Denmark. Hata kama hiyo mechi ilikuwa imekumbwa na utata ule wa Eriksen kupata kuzimia uwanjani, na tunashukuru Mungu kwamba ako sawa.
Ako sawa, ni kweli, yeah.
Hiyo mechi unaonaje? Unaonaje kati ya Finland na Denmark?
Denmark ni moja ya zile timu ambazo huwa zinakuja competition kama hizi zikijua kuna star, wako na star player, kuna mtu wa kutegemea. Kukosa kwao kwa Eriksen, najua hiyo tayari ishaenda chini, na niko sure jinsi walivyojiandaa kuja kwa hii competition, walijiandaa wakijua tutakuwa tukicheza kwa jinsi fulani ili Eriksen atusaidie.
Morali unaenda chini kiasi.
Kwa hivyo unaona sasa bila kumkosa inamaanisha lazima wabadilishe jinsi wanavyocheza. Na itakuwa ngumu sana.
Kombe la dunia lililopita, Russia walifanya vyema sana. Hata ingawa kuna ile ilikuwa inasemekana wao wamekuwa ndo host, kwa hivyo wanapewa nini, wako na ile advantage ile ya nyumbani, waliweza kujikakamua sana sana.
Ni kweli.
Katika michuano hii unaona kama wataweza kutoboa katika mbili bora za makundi kwenda katika raundi ya 16?
Wana nafasi. Tulivyoanza hii group tulikuwa najua ni Belgium na Denmark, lakini kama nimevyokuambia kukosa kwa Eriksen Denmark unapatia pia Russia nafasi. Russia nao wanacheza, hawachezi jinsi walivyocheza katika World Cup 28, kwa sababu mimi naona kuwa walikuwa wanatarajia huu tournament ungekuwa mwaka uliopita, wangeweza kuride kwa ile motivation. Unajua imekaa karibu miaka 3 sasa, so inaenda ikipungua, inaenda morali ikipungua.
Kwa hivyo kulingana na wewe unamaanisha kwamba mioto ya World Cup imeisha. Hapa hivi hatuwezi sema ati France walikuwa wao ndo walishinda, sijui Croatia walikuwa namba 2.
Hapana, miaka 3
Miaka 3 inakuwa ni mingi sana.
ni mingi sana, ingekuwa 2 labda.
Katika kundi la B, Mahali ambapo kuna Czech Republic na naona wako juu kwa sababu wako na mabao mawili juu katika goal difference. Vile vile kuna Waingereza, kuna Croatia na Scotland. Kundi hili hebu niambie unalionaje, unaonaje uzito wake? Kwa sababu unaona kuna timu tatu. Czech Republic hata kama hawajakuwa wakifanya vyema, najua ni timu ambayo iko na watu wengi. Wakati ambapo nilikuwa nafanya ubashiri na kuwekelea pale katika nini, nilikuwa napenda kuwekelea sana timu za nchi hii ama taifa hili la Czech. Sijui unaonaje kuhusiana na mtazamo wako kundi hili?
Kundi hili ni wazi kuwa itakuwa England na Croatia. Na tayari washapatana. Kwa hivyo Croatia ilipigwa na England, inajua kwamba lazima hizi point zingine itatoa kwa Czech na itatoa kwa Scotland.
Kwa hivyo Scotland lazima waumie.
Scotland lazima waumie.
Haya basi, kuna kundi lingine, kundi ambalo naona ni kama timu moja kwangu kulingana na mimi, timu moja ndo naona ikiwa inapita direct. Hizo zingine tatu sijui kutendaje, ndivyo nataka sasa unielezee. Kundi la A, kundi ambalo liko na Slovakia, liko na Spain, liko na Sweden na Poland. Na ukumbuke kwa saizi Slovakia ndio wameshikilia kundi hili point 3, kwa sababu Spain waliweza kuwa na draw hapo hivyo wakiwa na Sweden, Poland wakaweza kunyukwa na Slovakia. Unaonaje kuhusu kundi hili?
Kundi hili sijui mbona unaona kuwa Spain wako na njia rahisi, kwa sababu mimi nikiangalia ile timu ya Spain naona si jinsi ilivyokuwa miaka zilizopita. Nikicompare naweza sema kitambo Spain ilikuwa kama Man City. Ilikuwa ni team yenye ukitoa watu wote wanaoanza uwekewe wako bench inakuwa ni wako sawa.
Bado wako sawa, ni kama timu A.
Lakini timu hii ya Spain sahii ni kama Everton.
Ni hafifu.
Mi kwangu alinipi haina ile assurance ile. Sioni, naona yes wakipita, lakini wako na good squad but they're not good enough.
Hauoni wakienda sana. Kwa hivyo unaona kama Slovakia bado wanaweza maliza katika kundi hili wakiwa wa kwanza kwenda raundi ya 16 bora.
Wanaweza maliza kwanza kwa sababu huyo captain wao huyo Hamsik ni leader. Naona Spain sahii timu yao haina leader, haina character na inahitajika kwa tournament.
Kuna kundi hili ambalo kila mtu anaongelelea. Kundi la F. Portugal, Wareno hapo hivyo, Wafaransa kutoka France, Wajerumani na Hungary. Kwanza Hungary unaona kama wako Hungary kwa mabao ama watu tu wako tu pale hivyo kuhakikisha kwamba timu ni nne.
Nikidhani ukiangalia venye walikuwa na mashabiki game ya Portugal, hizi ni moja zile nchi zenye kuingia tu tournament kama hii tayari washashinda.
Lakini unajua mashabiki sidhani wanatengeneza tofauti kubwa, kwa sababu Chelsea wako na mashabiki wengi, lakini wakiingia pale inakuwa ni kunyukwa baada ya kunyukwa. Hata kama saizi wao wameshikilia kombe la UEFA.
Kombe.
Unaona kama mashabiki watasaidia Hungary kufanya kitu angalau watakaa ni kushinda Wajerumani.
Si kuwasaidia kushinda, yani mashabiki wao wanafuraha kuwa Hungary inacheza katika Euro.
Oh. Nakupata.
Hiyo kwao imetosha. Hii mambo ingine wao bora sasa kama game ya Portugal hawako wanajua hawatashinda, lakini wamefurahia kumuona Cristiano, wanajua timu yao imecheza na Cristiano, tuko sawa, kesho tukamuone Pogba.
Ehe. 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 Ehe.
Hivyo hivyo wao wamekuja wako raundi.
Aya.
Wamekuja raundi, wako sawa kabisa.
Aya, ulikuwa umeniambia kuhusu mashini hii ya Ujerumani, the German machine, hauoni ikipenya. Unaona ukikuwa na uhafifu gani pale hivyo katika the German machines ama the Germans?
Kwangu nilikuwa najaribu kuangalia ligi hii ya Bundesliga na nilikuwa naona umeanza kugeuka ukaanza kukua kama wa EPL. Utapata tunaona kuwa akina Bayern Munich ni timu kali, akina Dortmund, but ukiangalia vizuri mastaa ambao wako kwa hii ligi wenyewe hata si wachezaji wa Germany. Watu ambao tunaongelea Lewandowski ni wa Poland, Haaland ni wa Norway. Wachezaji wengi sana saa hii wa Bundesliga si wa ligi ya Germany. Kwa hivyo ndio wana watu wazuri, but ukiangalia watu wazuri wenye wako Germany hata timu zenyewe kwa waanzi.
Na hawa Wajerumani unaona kama wamezeeka?
Naona kuwa ni hii mwaka watakuwa mbali, lakini World Cup kulingana na wale watu ambao wanakuja sasa, kina Kai Havertz, Timo Werner, hao ambao wenye wanakuja, Gundogan pia ameinuka, wataweza kujaza hizi nafasi zenye kina Kroos wanaacha, kina Muller. Lakini wakubali tu kwa hiyo muda, kwa hiyo phase ya kutransit. Na ukiwa kwa phase ya kutransit, ni ngumu sana kucompete.
Kufikia sasa Cristiano Ronaldo anaongoza katika wingi wa mabao katika historia ya tuseme Euro.
Lakini kuna huyu kijana ambaye bado hajafunga na anategemea Euro 2020 kujua kama atapata Ballon d'Or. Tuongelee hiyo Ballon d'Or na vile ambavyo Euro 2020 itasaidia hawa wachezaji kupata Ballon d'Or. Kuna Kante pale hivyo na kufikia sasa bado hajafunga ingawa anacheza vyema, na kuna Cristiano Ronaldo pia hatuwezi sema hata kuwa kwa ile orodha ya watakaopata Ballon d'Or. Wewe unaona Ballon d'Or ikienda wapi?
Mimi kwangu kuna wakati ilifika nikaanza kuto utambua hii zawadi ya Ballon d'Or kwa sababu ulianza kukaa ni kama ni political sana. Unaona haifai kuwa saa hii tunaongelea ati Kante lazima aushinde ule Euro ili tuone kama atapata nafasi ya kushinda Ballon d'Or. Na sidhani kama kuna mtu mwingine amecheza season mzima kama yeye. Unaona? So unapata kuna wale watu ambao Ballon d'Or ukienda upande wao inaleta ile hype, inaleta ile market. So lazima wakuwe kwenye orodha. Kuna watu wengi sana miaka ilizopita hawakuweza kuzipata hizi Ballon d'Or kama Neuer mwaka wake. Na alikuwa goalkeeper, lakini kwa sababu wako na Cristiano na Messi haiwezi pata.
Lakini Modric alipata na ni njia ambayo alipata niliona ikiwa njia ambayo ni sawa.
Kama ya Modric njia yake ilikuwa sawa. Unaona, but unaona hii ya Kante. Kante sasa ni wazi. Hakuna kitu ambayo Messi ameweza kufanya huu season, hakuna kitu ambayo Cristiano ameweza kufanya huu season. Wacha kushinda zile kombe zenye ameshinda kule Serie A.
Haya basi, yote tisa. Unapigia timu gani upatu kupokea Euro 2020 mwaka huu?
Naweza pigia Belgium upato kwa sababu naona ni kama wako na golden generation na haijaanza sahi. Hii team ni team ambao walianza kuitafuta kutoka 2012 ukakuja ukashika mita 2014. Kutoka hapo wamekuwa wakirise mpaka hadi wa leo. Kwa hivyo wakikosa kubeba huu mwaka ama World Cup wa 2022 tena itabidi wangoje miaka zingine 10 kupata squad ambayo wako nao saa hii.
Nikirejea kwako utakuwa ukitupa neno la mwisho kuhusiana na swala nzima la Euro 2020, alafu utakuwa ukitupatia kitu ambacho kinajulikana kama methali na maana yake ili utuhamasishe na tufurahie. Lakini mpenzi mtazamaji, tuko sebuleni na tunaongelelea, ni kumalizia tunamalizia kwa sababu ya muda, tunaongelelea swala nzima la Euro 2020. Sijui wewe unapigia timu gani upatu. Dan amesema pale hivyo yeye ni mtu wa Belgium, mimi nasema niko na timu ya Ufaransa, hata ingawa Ufaransa inakuwaga na wachezaji kadhaa ambao wanakuwaga wa timu ile ingine, lakini ni wazuri, ni wazuri wakishirikiana pale hivyo na mtu kama vile Pogba wanaleta kitu cha maana hivi. Na naona Pogba akienda kufunga mabao mengi tena zaidi. Mtazamaji, ni Euro 2020 hapa katika makala ya TBT katika KUTV RISETODAY. Sijui unapigia timu gani upatu. Ongea nami 0739 110544 ama vile vile unanipata @OjwangMariam ama @KUTV_Kenya upande wa Twitter, alafu unapata kuongea nasi. Inakuwa tamu tena zaidi, inakuwa tamu kama maembe. Na nikiongelea kuhusu maembe, kuna kitu ambacho kinajulikana kama mango.ke. Wewe ni mtu ambaye unapenda kuwa mtandaoni, wewe ni mtu ambaye ungependa kuwa na web hosting yako, ungependa kuhostiwa pale hivyo. Wewe ni mtu ambaye ungependa kuwa na domain name search, uangaliliwe pale hivyo otoo.com ama ojwang.com na upate lile jina likuwe registered. Unaingia pale hivyo katika mtandao wa Twitter unatafuta mango and @mango_hosting, ama unaingia katika tovuti yao mango.ke na unapata kuwa unapewa vidonge pale hivyo, na ukiingia pale hivyo unapewa discount na mambo kama yale, na inakuwa tamu tena zaidi. Ndio tunamalizia mchezo, nimekwambia imekuwa tamu kama mango. Mango.ke, usisahau. Dan Otoo, kwako nipe hiyo methali, tuhamasishe, tufurahie, alafu utuambie mahali tunaweza kupata.
Methali maybe naweza patiana leo ni kuwa kila hatua ni dua. Kila hatua ni dua. Methali huu unahitajika sana.
Methali hii.
Methali hii inahitajika sana katika dunia saa hii kwa sababu unapata kuna kesi mingi sana za watu kuona ni kama hakuna kitu ambacho wanaendeleza, lakini ningetaka kuambia kuwa hiyo kitu tu kidogo unafanya Dua yake Mungu, unaona.
Ukweli. Watu waombe.
Waombe wajikakamue.
Hata kama nyakati zimekuwa ngumu, watu waombe.
Kila anachofanya tu, hata kama tu umekaa tu, ni kitu tu unafanya, unapata, unafikiria bado.
Ukweli. Ukweli. Atuambie mahali tunaweza kukupata, Otoo.
Unaweza nipata Instagram, unaweza nipata katika handle ya otodaniel.neymar. Facebook unaweza nipata Daniel Otoo. Lakini pia ningependa watu wafuate Kahawa Sportive Soccer Academy kwenye Facebook, na bado kwenye Instagram Kahawa Sportive Soccer Academy.
Kahawa Sportive Soccer Academy, pengine unaweza kutuambia huwa mnafanya nini pale hivyo?
Kahawa Sportive Soccer Academy ni shule ya kukuza talanta za watoto kuanzia umri wa miaka 7 mpaka umri wa miaka 19, lakini tuna mipango ya kuwa na timu ya ligi ya watu wa kuanzia umri wa 19 kwenda juu.
Hilo ni jambo la busara ambalo singetaka mtazamaji akose kulisikia kwa sababu mnafanya kazi nzuri pale hivyo na nafurahia. Ulikuwa umetuambia mahali tunakupata katika Instagram, sijui kama Facebook ulikuwa umetuambia, ndio nipate kufunga mjadala.
Yeah.
Time is not on our side, niongee kama watu wa Uingereza. Umesema Uingereza haiwezi fanya kitu.
Uingereza 2022.
Ni sawa, ngoje tu.
2022.
Haya basi, malizia mahali tunaweza kupata upande wa Facebook wewe mwenyewe.
Mimi Facebook mwenyewe unanipata tu kwa Daniel Otoo. Sidhani kama kuna mwingine utapata, itakuletea tu yangu yangu.
Inakuwa shwari tena kabisa mpenzi mtazamaji, ni kumalizia, tunamalizia sebule ya leo na tunamaliza sebule ya leo na methali ya kwamba achezae na tope humrukia, na bila shaka mpanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Kila timu sasa ishapanda mchongoma, wacha tuone jinsi ambavyo watashuka. Usiende mbali, tutakuwa nikirejea ili tupate kufunga makala ya leo ya TBT tukitoka sebule.